Viongozi mbalimbali wa dunia wanaendelea kumpongeza Joe Biden anatarajiwa kuwa rais mteule wa Marekani na kuahidi ushirikiano mzuri kati ya nchi zao. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel ameahidi ushirikiano na Marekani na kumpongeza Biden baada ya kutajwa mshindi wa uchaguzi wa Marekani, akiongeza kusema kwamba ni lazima Umoja wa Ulaya na Marekani kuimarisha ushirikiano wao katika karne hii ya 21. Amesema Marekani ni mshirika wao mkubwa na itaendelea hivyo, lakini wanataraji kuongeza juhudi zao kuimarisha usalama duniani. Kwa upande mwingine, China imetangaza hii leo kwamba haitompongeza Biden bado, ikichukua msimamo wa tahadhari kama Russia na Mexico. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje wa China, Wang Wenbin, amewaambia waandishi wa habari hii leo kwamba wametambua Biden amejitangaza mshindi, lakini wanasubiri hadi sheria na utaratibu wa uchaguzi wa Marekani umekamilika. Maelfu ya wakazi wenye asili ya Armenia wanakimbia kutoka jimbo la Nagorno-Karabakh wakati wanajeshi wa Azerbaijan wanasonga mbele katika vita jimboni humo. Msafara mrefu wa magari umeshuhudiwa nje ya mji wa Stepanakert wakati wakazi wakijaribu kukimbia kutoka eneo la vita. Idara za dharura za Armenia zimepeleka magari ya wagonjwa kuwasafirisha waliojeruhiwa hadi maeneo salama. Rais Ilham Aliyev wa Azerbaijan amesema jana kwamba wanajeshi wake wamechukua udhibiti wa mji muhimu wa kijeshi wa Shusha huko Nagorno-Karabakh ambako mapigano na wanajeshi wa Armenia yamekuwa yakiendelea kwa zaidi ya mwezi sasa. Anasema haamini vita vitamalizika haraka licha ya juhudi za kimataifa kujaribu kusitisha mapigano. Mjitoa mhanga ndani ya gari amelipua bomu na kusababisha vifo vya watu 4 na karibu 40 kujeruhiwa, kufuatana na afisa wa jimbo la kusini la Kandahar nchini Afghanistan. Mkurugenzi wa idara ya afya Kandahar, Mohamed Ashraf, amesema wafanyakazi wa afya wamekuwa hii leo wakitafuta watu walionusurika kutoka vifusi vya nyumba zilizobomoka kutokana na mlipuko huo uliotokea Jumapili usiku katika wilaya ya Maiwand. Anasema miongoni mwa waliojeruhiwa ni wanajeshi na raia. Hakuna kundi lilodai kuhusika na shambulio hilo hadi hivi sasa, ingawa inadhaniwa ni wapiganaji wa Taliban waliopanga shambulio. Ghasia zinaripotiwa kuongezeka Afghanistan licha ya kwamba maafisa wa Taliban na serikali ya Afghanistan wanaendelea na mazungumzo ya amani nchini Qatar. Na polisi katika mji mkuu wa Georgia, Tbilisi, wametumia mabomba ya maji kuwatawanya waandamanaji alfajiri ya leo waliokuwa wanapinga matokeo ya uchaguzi wa bunge wa hivi karibuni. Picha za video zinaonyesha waandamanaji huko Tbilisi wakisukumana na polisi wa kupambana na ghasia, huku mabomba ya maji yakitumiwa kuwarudisha nyuma na moto ukionekana unawashwa kwenye njia mbalimbali na waandamanaji. Waandamanaji wanataka uchaguzi mpya uitishwe baada ya vyama vyote vya upinzani kukituhumu chama tawala cha Georgian Dream kuiba kura katika uchaguzi uliokuwa na ushindani mkubwa hapo Oktoba 31. Viongozi wa upinzani wametangaza kwamba watasusia kikao cha bunge jipya.